إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutazungumzia silaha au kinga tuliyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kama tutaitumia tutaishi kwa raha na furaha na wala hatutakuwa na huzuni na misononeko ndani ya nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hii ndio itakuwa mada yetu katika siku hii ya leo, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ndugu zangu Waislamu, chanzo cha maovu yote ambayo yapo katika jamii yetu ikiwemo husda, dhulma, chuki, fitna, mauaji na kadhalika, chanzo chake kikubwa ni maradhi ya nyoyo. Moyo unapopatwa na maradhi ndiyo unasababisha mwanadamu akaingia katika madhambi haya makubwa kabisa. Na sote tunaelewa ndugu zangu, amal kubwa kabisa ni amal za nyoyo, na madhambi makubwa kabisa ni madhambi ya nyoyo. Kwa hiyo haya tunayaona katika jamii yetu yalivyokithiri: husda, fitna, dhulma, mauaji, kuchafuana, kudhulumiana, ni maradhi yanatokana na maradhi ya nyoyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir, hadithi sahihi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, eleweni kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha damu cha nyama. Idha saluhat saluha aljasad kullu, kipande hicho cha nyama kinapotengemaa basi mwili mzima hutengemaa. Wa idha fasadat fasada aljasad kullu, na kipande hicho cha nyama kinapoharibika basi mwili mzima huharibika. Ala wa hiya alqalb, eleweni kipande hicho cha nyama ni moyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, mioyo yetu ndiyo kila kitu katika maisha yetu, na mioyo yetu inapopatwa maradhi, basi hayo maradhi yanakuwa ni makubwa na yanasababisha maovu makubwa katika jamii, lakini kibaya zaidi yatakusababishia ndugu yangu uweze kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na uingie katika adhabu ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, moyo wa mwanadamu unapokosa yaqini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukaamini ndani ya nafsi yake kwamba Allah hayupo, asiamini kwamba Allah ndiyo mwenye haki, ndiyo mwadilifu, asiamini kwamba Allah ndiyo wa kutegemewa na kushtakiwa yote yanayostahili kushtakiwa, asipoamini kwamba Allah ni mjuzi wa yote yaliyo dhahir na yaliyofichikana, Allah ndiyo mbora wa kupanga na kupangua na ndiyo mbora wa kulipiza kisasi.
Basi moyo huo utakuwa una maradhi na utakuwa umeharibika, kwa sababu utakuwa haukumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na haukutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jamii yetu imejaa husda. Husda ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine imuondokee. Basi imuondokee tu, asiwe nacho kile kitu. Sio labda ije kwangu, imuondokee tu, mimi nisipate na yeye asipate. Husda. Kwa ndani ya jamii yetu husda imekithiri. Husda huwa inapelekea kwenye chuki. Anayekuhusudu siku zote hakupendi, kwa sababu anatamani neema ulionayo iondoke. Sasa haya sio mapenzi, hii ni chuki. Kwa hiyo husda inapelekea katika chuki, mtu akakuchukia. Chuki inapelekea kwenye fitna. Mtu mwenye husda hatosheki kukuhusudu tu, anakuchukia, lakini hatosheki na kukuchukia tu, atataka na wengine nao wakuchukie kama anavyokuchukia yeye. Atafanyeje? Ataanza kupeleka fitna ili kile anachokiona yeye kwako kienee kwa watu wote. Kwa hiyo inapelekea fitna. Fitna inapelekea vitimbi. Mtu anakufanyia vitimbi ili uingie katika mitego aliyekupelekea, na vitimbi vinapelekea katika dhulma. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiangalia hapa kuna chain of evil, mnyororo wa maasi na maovu. Wote huu umetokana na maradhi ya nyoyo, na haya ni madhambi katika madhambi makubwa kabisa ambayo yamesababishwa na maradhi katika nyoyo zetu. Ndugu zangu, husda, mtu anaweza kukuhusudu kwa sababu ya mali. Kwa nini Mungu kakupa wewe hajanipa mimi? Ikawa ni sababu ya husda, na moyo wake una maradhi, ni kwa sababu haamini kwamba aliyekupa wewe ndio alioninyima mimi. Kwa hiyo moyo wake una maradhi. Kwa hiyo anaweza kukuhusudu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya watoto. Anaweza kukuhusudu kwa sababu ya elimu ulionayo. Anaweza kukuhusudu kwa sababu unakubalika kwenye jamii. Anaweza kukuhusudu kwa sababu ya cheo. Anaweza kukuhusudu hata kwa sababu ya ibada unazozifanya, kwamba huyu bwana mbona anaswali sana, huyu bwana mbona anatoa sana. Yaani wewe unatoa kwa sababu ya kheri, yeye anakuhusudu kwa amali unazozifanya. Anajionyesha tu. Kwa sababu gani? Moyo unaungua na ndio unampelekea kufanya husda mpaka katika mambo ya kheri. Ndugu zangu, haya ni maradhi mabaya sana. Lakini cha kusikitisha zaidi, ndugu zangu Waislamu, husda mara nyingi inaanzia kwa watu wa karibu sana, sio watu wa mbali, watu wa karibu sana, ndugu, marafiki, jirani na kadhalika. Inaanzia huko kuhusudiana. Na hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kitu kinachoitwa asitr, sitara. Lau Allah angetupa uwezo kwa kila wanapokaa watu wawili, watu watatu, watu wanne, wakawa wanakusema wewe vibaya, Allah akakuletea sauti yao na video yao unawaona, tungekufa na umri mdogo sana. Tungekuwa tuna stress kuliko tulizonazo sasa hivi. Maendeleo yasingepatikana kwa sababu kila siku ungekuwa unafikiria, umeshaona na umesikia, unatafuta mbinu za kujibu sasa mashambulizi. Kila siku wewe upo katika matatizo. Lakini kwa hikma ya Mwenyezi Mungu amejalia hiyo kama siri. Ndio maana watu wanaendelea, wanafanya shughuli, wanakumbatiana, wanasalimiana, wanapendana. Lau Allah leo angefungua vifua vyetu hapa msikitini, tungekimbiana. Tungekimbiana kwa mambo ambayo tumeyaweka ndani ya vifua vyetu. Lakini Allah amevificha kwa hikma anazojua yeye mwenyewe.